Shalom na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika Sauti za Biblia. Mimi ni msimuliaji wako Fredi Madeje. Mbali na uwepo wa vitabu vingi hapa duniani, lakini kipo kitabu kimoja ambacho ni cha kale sana na tena ni maarufu sana zaidi ya vitabu vingine vyote. Na zaidi ya hiyo, kitabu hiki chasemwa ya kwamba ni maarufu sana kwani takriban nakala milioni 100 huuzwa duniani kote kila mwaka. Kitabu hiki si kingine bali ni Biblia Takatifu. Neno Biblia linatokana na neno la Kigiriki yani biblos, lenye maana ya vitabu. Pia waweza kusema mkusanyiko wa vitabu. Na kwa sababu hii neno Biblia haliwezi kupatikana ndani ya kitabu cha Biblia Takatifu. Sasa ili kuonesha utofauti wa vitabu vya kawaida na vitabu vitakatifu, basi ni vyema na kupendeza kukiita kitabu hiki Biblia Takatifu. Biblia Takatifu imeandikwa kwa zaidi ya miaka 1500 na ikiwa imeandikwa katika mabara matatu, yani bara la Asia, Afrika pamoja na bara la Ulaya. Lugha ambazo zimetumika katika Biblia Takatifu zipo tatu, yaani lugha ya Kiebrania ambayo imetumika katika Agano la Kale, ikifuatiwa na lugha ya Kigiriki ama lugha ya Kiyunani iliyotumika katika Agano Jipya, na lugha ya tatu na ya mwisho ni lugha ya Kiaramu, lugha ambayo imeonekana kote kwenye Agano la Kale na Agano Jipya. Mathalan, kwenye Agano Jipya kitabu cha Marko Mtakatifu, pia kwenye Agano la Kale hasa kwenye vitabu vya Ezra na Daniel. Jambo lingine muhimu kufahamu kuhusu lugha ya Kiaramu ni kwamba ilikuwa ndiyo lugha iliyotumika zaidi na Bwana wetu Yesu Kristo akiwa hapa duniani. Biblia Takatifu ina vitabu 66, lakini idadi hiyo yaweza kuongezeka, na hii ni kulingana na mapokeo ya madhehebu tofauti tofauti. Vitabu hivi vimeandikwa na watu zaidi ya 40, watu ambao walitofautiana majukumu na viwango vya elimu. Mathalan, vitabu vya Luka Mtakatifu na Matendo ya Mitume vyote viliandikwa na Luka. Alikuwa ni tabibu na pia alikuwa ndiye mtu pekee ambaye hakuwa Myahudi kuandika vitabu katika Biblia Takatifu. Katika vitabu hivyo 66 vya Biblia Takatifu, yuko mtu mmoja aliandika vitabu vingi zaidi ya watu wote, na mtu huyo si mwingine bali ni Mtume Paulo. Aliandika jumla ya vitabu 13, huku akihusishwa pia kuandika kitabu cha Waebrania, lakini hakuna uthibitisho wa jambo hilo, na hivyo kufanya kitabu cha Waebrania kuwa ndio kitabu pekee ambacho hakijulikani mwandishi wake hata leo katika Biblia Takatifu. Biblia Takatifu imegawanyika katika sehemu kuu mbili, yani Agano la Kale na Agano Jipya. Agano la Kale lina vitabu 39 na Agano Jipya lina vitabu 27. Katika Agano la Kale vitabu hivi viliandikwa na kuelezea maisha ya historia ya wana wa Israeli, wafalme, waamuzi na hata manabii, huku Agano Jipya yenyewe likielezea maisha ya wakati wa Yesu na maisha baada yake kwa mitume wake na maisha baada yao. Katika vitabu 39 vya Agano la Kale kuna mgawanyo ambao unaweza kutusaidia ili tuweze kuelewa kwa urahisi. Vitabu 17 vya kwanza katika Agano la Kale vinaitwa vitabu vya historia, navyo vinaanza kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Esta. Vitabu vinavyofuatia vitano baada ya vitabu hivyo 17 vinaitwa vitabu vya ushairi, navyo vinaanzia kitabu cha Ayubu mpaka kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Vitabu vinavyofuatia hapo 17 vingine vinaitwa vitabu vya manabii, navyo vinaanza kwa nabii aitwaye Isaya mpaka kitabu kile cha Malaki. Na ndani ya vitabu hivyo 17 vya manabii kumegawanyika tena, na hapo kuna manabii wakubwa na manabii wadogo. Manabii wadogo wakiwa ni 12 huku manabii wakubwa wakiwa ni watano. Tofauti ya manabii wakubwa na manabii wadogo ilikuwa ni juu ya ukubwa wa vitabu ambavyo walikuwa wameviandika. Vitabu ambavyo vilikuwa na sura chache viliitwa ni vitabu vya manabii wadogo.
Huku vitabu ambavyo vilikuwa na sura nyingi viliitwa ni vitabu vya manabii wakubwa. Mathalan, kitabu cha Hagai kina sura 2, hivyo kuitwa kitabu cha nabii mdogo, wakati kitabu cha Isaya kina sura 66 na hivyo kuitwa kitabu cha nabii mkubwa. Katika Agano Jipya pia kuna mgawanyiko ambao unaweza kutusaidia katika urahisi wa kusoma, kwani tumesema kwamba kuna vitabu 27. Vitabu vinne vya kwanza vinaitwa vitabu vya Injili, yaani kitabu cha Mathayo Mtakatifu mpaka kitabu cha Yohana Mtakatifu, vitabu ambavyo vimeelezea kwa undani kuhusu maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo akiwa hapa duniani. Kitabu kinachofuatia, yaani kitabu cha tano, kinaitwa kitabu cha Matendo ya Mitume, nacho kinaitwa kitabu cha historia katika Agano Jipya. Kitabu hiki kinaelezea kwa undani kuhusu maisha ya kanisa la kwanza na zaidi sana kuhusu mitume wakiwa hapa duniani. Vitabu vinavyofuatia, vitabu 21 baada ya kitabu cha Matendo ya Mitume, vitabu hivi vinaitwa vitabu vya nyaraka ama barua, nazo ziliandikwa na watu tofauti tofauti, lakini vingi vikiwa vimeandikwa na Mtume Paulo. Na kitabu cha mwisho katika Agano Jipya ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana ambacho kiliandikwa na Yohana akiwa katika kisiwa kilichoitwa Patmos, akielezea juu ya mambo ambayo hayana budi kuja kutokea. Ikumbukwe ya kwamba Yohana alikuwa ndiye mtume mdogo kuliko mitume wote, tena ndiye mtume alipendwa zaidi na Bwana wetu Yesu Kristo, na zaidi ya yote Yohana ndiye mtume pekee wa Yesu Kristo ambaye alikufa kwa ugonjwa wake mwenyewe, kwa kuwa mitume wengine wote wa Yesu Kristo waliuawa vibaya kwa mateso makali. Mwanzoni vitabu kwenye Biblia Takatifu havikuwa vimegawanywa katika sura na aya, lakini kutokana na hitaji la usomaji mwepesi na marejeo rahisi, katika mwanzo wa karne ya 13 baada ya Kristo, vitabu hivi viligawanywa katika mafungu, kazi kubwa ikiwa imefanywa na Stephen Langton ambaye alikuwa ni mwalimu wa chuo kikuu huko Ufaransa kabla ya kuwa askofu mkuu wa kanisa la Canterbury huko Uingereza, na jambo hili lilifanyika mnamo mwaka 1227. Na karne tatu baadaye, yani katikati ya karne ya 16 baada ya Kristo, vitabu vikawa vimegawanywa katika aya kama ilivyo sasa. Shughuli hii kubwa ilikuwa imefanywa na mtu aliyeitwa Robert Stephanus ama wengine kumuita Robert Estienne, na hii ilikuwa katika mwaka 1551. Lakini ikumbuke ya kwamba alifanya hivyo katika Agano Jipya, kwani yasemekana kabla yake Rabi ama mwalimu wa Kiyahudi anayefahamika kwa jina la Nathan alifanya hivyo katika Agano la Kale, na hii ilikuwa ni katika mwaka 1448 baada ya Kristo. Wakati Biblia Takatifu inaandikwa ama wakati vitabu vya Biblia Takatifu vinaandikwa, hapakuwa na karatasi kama ilivyo leo hadi ilipofika mwaka 1455. Shukrani za pekee ziende kwa mtu aliyejulikana kwa jina la Johann Gutenberg aliyefanya kazi hiyo kubwa. Inasemekana ya kwamba kitabu chake cha kwanza kukichapisha ilikuwa ni Biblia Takatifu. Kulingana na Halley's Bible Handbook, ingemhitaji mtu mshahara wa mwaka mzima kununua Biblia kabla ya ujio wa Biblia iliyochapishwa na Gutenberg. Hivyo waweza kuona uwepo wa Biblia iliyotokana na Gutenberg ilisaidia sana watu kuweza kupata vitabu hivi, lakini si hivyo kurahisisha sana uwepo wa vitabu hivi sehemu mbalimbali. Na hii ikumbuke ya kwamba kabla ya ujio huu wa karatasi, maandiko haya matakatifu yaliweza kutunzwa vyema katika zana tofauti tofauti, mathalan katika vitu vinavyoitwa mafunjo ama papyrus katika lugha ya Kiingereza, sawasawa na kitabu cha Ayubu sura 8 na mstari 11. Lakini si hivyo tu, wengine waliweza kuandika maandiko haya matakatifu katika ngozi zilizotengenezwa vizuri za wanyama ambazo kwa Kiingereza zinaitwa parchment. Mwisho, Biblia Takatifu ni mkusanyiko wa maandiko matakatifu yenye uvuvio, ufunuo wa Mungu, mamlaka, tena ni neno lisiloweza kujipinga lenyewe, na hivyo kufaa kwa mafundisho sawasawa na Timotheo wa pili sura ya 3 na mstari 16.
Lakini jambo lingine la kufahamu sana na ni muhimu zaidi kulikumbuka ni kwamba msingi mkubwa wa Biblia Takatifu ni Yesu Kristo ambaye amezungumzwa tangu mwanzo na vitabu vya Musa na manabii pamoja na Zaburi. Hivyo wakati wote tunaposoma Biblia Takatifu yatufaa kuweza kumwona Yesu kama ndiye msingi wa neno kuu katika Biblia Takatifu. Usiache kuifuatilia Sauti za Biblia wakati ujao.